Tamasha la Pondeza Chumbuni Festival imefikia kikomo hapo jana kwa kuhitimishwa kwa fainali ya mpira wa miguu baina ya kombaini ya Chumbuni dhidi ya kombaini ya Masumbani. Tamasha hilo lililodumu kwa takribani siku 9 lilikuwa na lengo la kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wananchi wa jimbo hilo. Lilishuhudiwa kuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kuwatembelea wagonjwa waliomo ndani ya jimbo hilo pamoja na kukabidhiwa fedha za kuendeshea vikundi vya ushirika kwa vikundi vilivyomo jimboni humo. Kilele cha tamasha hilo lilishuhudiwa na viongozi mbalimbali, huku mbunge wa jimbo la Mpendae Taufiki Salum Turki akiwa mgeni rasmi, na hapa anaeleza jinsi ya tamasha hilo lilivyofana na kuahidi kulipa kwa kufanya zaidi ya tamasha hilo katika jimbo lake.
Sijawahi kuona hamasa, lakini namna watu walivyoshindana na namna watu waliofurahia hii bonanza ni ajabu kweli. Kusema kweli, katika mkoa huu au kisiwa hichi sijawahi kuona bonanza iliyoshamiri, ilikuwa na bashasha kama hii. Na kusema kweli, mimi nimeona wivu. Siku zote nilikuwa ninajisifu Mpendae ni ving'ara, lakini safari hii Chumbuni wamenikopesha na mimi nitawalipa. Maana tunatakiwa sisi tuwashindani kwa mambo mazuri. Hiyo ndio tunavyozungumza katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha tunafanya mazuri, tunakuwa na vijana wetu, tunatoa hamasa, tunashajisha na kuhakikisha tunaleta ndani vipaji vipya tunavikuza. Leo nimeweza kuona mpira namna wanavyocheza. Mimi nilifikiri Barcelona anacheza. Kumbe watu wa mambo makumbi. Mimi sikuamini. Lakini nataka kumuuliza Mheshimiwa Pondeza, anaonekana kwanza kuna watu aliwasaidia zaidi. Maana kwa namna nilifikiri leo anacheza ligi kuu, lakini kumbe ilikuwa Chumbuni tu ligi. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kunialika, lakini leo kunialikwa kwake kumbe alikuja kunisomesha. Kwa hivyo leo nimesoma na kupongeza sana.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema mapokezi aliyoyapata kwa wananchi juu ya tamasha hilo yanazidi kumpa ari na hamasa ya kufanya zaidi, huku akisema safari ya matukio mbalimbali itaendelea hadi 2025.
Nawashukuru wapenzi, lakini wananchi wa jimbo letu la Chumbuni. Kiukweli wamenipa support, wamenipa nguvu, na mimi wenzangu ambao wamekuja leo kwa ajili ya shughuli hii wameona jinsi gani nilivyo ndani ya jimbo langu la Chumbuni. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru na rafiki zangu na wenzangu wale ambao wamenisupport kwa mawazo na kwa njia nyingine yote. Nataka niwaambie kama nilivyowaambia waandishi wa habari, hii sasa gari imewaka, haisimami mpaka 2005 inshallah. Ya, kuna mambo mengi tutawaita. Nafikiri tupeni break kama zaidi ya wiki moja, then tutawaita. Lakini kitu ambacho kinafuata niliwaambia kuna maulidi ya home ya Zanzibar nzima tutakuja kufanya hapa mashindano. Kwa hivyo hiyo ndio kitu current ambacho kitapatikana mapema.
Hamasa hii ya wananchi na wanamichezo kijumla imekupa taswira gani ndani ya jimbo?
Ya, imenipa, wananikubali na mimi wamezidi kunitia hamasa. Kile kuonesha wao wako na mimi na mimi niko na wao. Na wamenitia hamasa nifanye zaidi ya hivi nilivyofanya. Na maana yale ninayofanya wanayakubali. Kwa hivyo na mimi nimesema wamenipa moyo, nitafanya mara mbili yake ya yale ambayo nimeyafanya.
Makame Sufiani ni mwenyekiti wa kamati ya tamasha hilo na hapa anaeleza tathmini yake juu ya tamasha hilo.
Tumefanikiwa kwa 100% kwenye hili jambo letu, na mafanikio haya yametokana na nyinyi pia, kwa sababu mmetutangaza sana, lakini mmekuwa na sie bega kwa bega tokea siku ya kwanza alfajiri mpaka leo tunamaliza magharibi. Kwa hiyo hilo tukupongezeni, lakini pia manake wananchi wa jimbo la Chumbuni nadhani nyie wenyewe mmeshuhudia, nyie wenyewe mmeona uwanja ulivyofurika. Wale ambao walituambia tubadilishe uwanja, limekubali kwamba kumbe mlikuwa mna maoni ya mbali kwamba uwanja ule tungecheza watu hawa tungekuwa hatuna pa kuwaeka, lakini leo wamefurika kwenye uwanja ambao una nafasi. Kwenye hili tunashukuru Mungu na tunawapongeza wananchi wetu wa jimbo la Chumbuni. Lakini nataka niseme tu, huu ulikuwa hatutaishia hapa. Haya matukio haya, waandishi nafikiri mtatuchoka. Maana yake huu ni mwanzo. Mwezi tutakuwa tu kama tunatoa mishahara, kila mwezi tutakuwa tuna matukio mengine. Kwa hiyo mwezi huu tumemaliza tukio hili, lakini mwezi unaofuata tutafuatia na tukio jingine ambalo nalo litakuwa zuri kama lilivyokuwa zuri hili, kwa sababu hili washiriki wote walioshiriki kwenye michezo tokea siku ya awali mpaka hivi sasa hivi tunavyomalizia, hakuna aliyeshiriki akawa hakupata zawadi. Manake mpaka aliyeshindwa wewe, alimradi uingie tu basi unapata zawadi. Kwa hiyo kwa hili nashukuru kwamba tumefanikiwa kwa kiasi.
Bingwa wa mpira wa miguu wa tamasha hilo ni Kombaini ya Masumbani walioiadhibu Kombaini ya Chumbuni mabao 3-0 na kujinyakulia kitita cha milioni 2, huku fainali hiyo ikitanguliwa na michezo mbalimbali ikiwemo nage, kuvuta kamba, mbio za magunia, kula maandazi, kula tikiti, kunywa maji, kufukuza kuku na michezo ya akili. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.